Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine tena kuja miguuni pake, jina lake litukuzwe sana. Wote mnaotufuatilia kupitia Imani na Maombi TV, karibuni katika ibada ya leo. Na wote mnaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook na Instagram, TikTok na mitandao mbalimbali ya kijamii, nyote unakaribishwa. Katika ibada ya leo tunamshukuru Mungu wa mbinguni jinsi ambavyo ameendelea kutupatia mafunuo mbalimbali yanayotusogeza na yeye na ambayo ni msaada katika maisha yetu. Leo tuna somo lenye kichwa kinachosema chanzo cha uovu sehemu ya kwanza. Chanzo cha uovu sehemu ya kwanza. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa nafasi nyingine uliyotupatia sisi watoto wako. Tunapoenda kuangalia chanzo cha uovu sehemu ya kwanza, tunahitaji mafunuo kutoka kwako sasa. Roho Mtakatifu akatufundishe na endelee kutufunulia mafunuo mbalimbali ili tuzidi kuelewa katika somo la leo na hatimaye tukaondoke na tumaini. Tusamee dhambi, uovu na makosa yetu. Tunakuhitaji sasa katika maisha yetu. Ni katika Yesu Kristo, amina. Chanzo cha uovu sehemu ya kwanza. Wote tunaelewa kwamba uovu umeendelea kuwa pambano katika maisha yetu tokea kuumbwa kwa misingi ya dunia hadi leo. Uovu bado umeendelea kushika kasi zaidi, na bahati mbaya ni kwamba tunapokuwa tunauona uovu unaendelea kushabikiwa na kupendwa na watu wengi, na sisi watu wa Mungu tumejikuta hatujui jinsi ya kukabiliana na uovu, na hata waovu wameendelea kuwa na mvuto wa kuweza kutushawishi yumkini hata na sisi. Habari njema ni kwamba bado tunalo tumaini tutakapotambua chanzo cha uovu. Katika Ezekieli 28 na lile fungu la 14 hadi 17, neno la Bwana linasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mtakatifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako kwa wingi wa uchuuzi wako, hata waliokujaza uzalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Mungu anatufunulia na anatuonyesha jinsi ambavyo shetani halikuwa ni kerubi huko juu mbinguni, na alikuwa na umbo zuri, alikuwa na sauti nzuri. Hata Mungu mwenyewe alikuwa akijivunia juu ya kazi yake aliyoifanya. Lakini uovu ulipoonekana ndani ya hiki kiumbe, ilipelekea ile sura, ule mwangaza na uzuri aliyokuwa nao kutokuwa na thamani mbele za Bwana. Chanzo cha uovu sehemu ya kwanza. Kwa neema ya Mungu tunaweza tukawa na sehemu ya pili na sehemu ya tatu hadi sehemu ya nne Kadiri Mungu atakavyotufunulia. Mungu akiruhusu tukomee sehemu ya pili, hatuna sababu yoyote ya kulalamika, kwa sababu ujumbe atakaotufunulia unatosha kutusogeza karibu na yeye. Uovu ni uasi wa taratibu za sheria ambazo zimewekwa ili zifuate. Shetani ndiye kiumbe cha kwanza kukataa utaratibu uliowekwa na Mungu wa mbinguni. Kilichomfanya shetani hakatae utaratibu wa sheria uliowekwa na Mungu wa mbinguni ni kutaka makuu, yani kuwa na tamaa ya kutamani makuu. Alitamani kuwa na cheo cha juu zaidi ya Mungu wa mbinguni. Kwa maana hiyo, tamaa imeendelea kuwa pambano na imeendelea kututoa karibu na Mungu wa mbinguni. Shetani hakuridhika na nafasi aliyokuwa nayo, hivyo alitamani kuwa sawa na Mungu. Shetani alitawaliwa na tamaa ya cheo, hivyo alimwonea Yesu wivu na kuanzisha chuki naye, kwani alitamani kuwa sawa na Mungu. Shetani, kwa sababu kilikuwa ni kiumbe kizuri, alikuwa Mungu anajisifia jinsi alivyokuwa alimtengeneza. Hivyo shetani, kwa sababu malaika alikuwa akimtii, shetani aliona anaweza akawa sawa na Baba mbinguni, hivyo alimwonea Yesu chuki jinsi alivyokuwa akipendwa na Mungu. Shetani aliona kwamba nafasi yake aliyonayo ni ya chini kuzidi Yesu. Kwa maana hiyo alitamani hadi na Yesu wa mbinguni amheshimu. Yaani kuna vitu vingine vinahuzunisha sana. Yaani eti kiumbe, Mungu aabudu kiumbe chake badala ya kiumbe ndio kimwabudu Mungu. Shida ya shetani haikuwa kwa Mungu Baba, bali ilikuwa kwa Mungu Mwana, kwani alimwonea Yesu wivu wa kuwa sawa na Mungu. Hivi alitamani yeye awe sawa na Mungu. Yaani shida ya shetani haikuwa kwa Mungu Baba, shida ilikuwa ni kwa Mungu Mwana, kwamba ni kwa nini Yesu awe sawa na Mungu. Hivyo sasa alianzisha chuki na alimwonea wivu. Yesu alionewa wivu na shetani. Shetani alitamani aabudiwe na Yesu. Hata leo nguvu ile ile ya shetani bado inafanya kazi ndani ya mioyo ya watu, kwani watu bado leo wameendelea kukataa kuwa Yesu siyo Mungu. Yaani unakuta watu bado wanaendelea kukataa kwamba Yesu siyo Mungu, wanahisi wao ndio wa kwanza kuja na hiyo hoja. Hata shetani hiyo hoja ilianzia juu mbinguni, kukataa kwamba Yesu siyo Mungu. Leo huwezi ukawakuta watu wanajadili kuwa Mungu Baba kuwa sio Mungu. Shida iko katika Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Unapoona leo watu wanajadili kuwa Yesu sio Mungu, shida ikuanzia hapa duniani, shida ilianzia juu mbinguni. Na hiyo ndicho chanzo cha uovu. Sehemu ya kwanza ya uovu inamuhusu shetani pekee. Kilichomfanya shetani afukuzwe kutoka juu mbinguni ni udanganyifu, na udanganyifu wa kukataa kwamba Yesu siyo Mungu umeendelea kufanya kazi kwa kasi hata leo katika maisha yetu, bado udanganyifu unafanya kazi.
Wakiendelea kukataa kuwa Yesu siyo Mungu ni wasi mkuu, kwani ni kujitafutia nafasi ya kuwa sawa na Mungu Muumbaji. Ukikuta mtu anajadili kwamba Yesu siyo Mungu, anajitafutia nafasi ya kuwa sawa na Mungu. Kwa maana hiyo ni uasi. Kitendo cha kuruhusu kuhoji kuwa Yesu siyo Mungu ni dhambi, kwani ni kutilia shaka uwezo na nguvu za Mungu Muumbaji. Shetani anaelewa jinsi ambavyo alipoteza nafasi yake juu mbinguni kwa kumtilia Mungu shaka kwamba sio Mungu. Alitamani nafasi ya cheo. Kile alichokuwa nacho hakikumtosha. Hivyo alianzisha vita na chuki juu ya mwana wa Mungu. Chanzo cha uovu sehemu ya kwanza kinamuhusu Mungu, kinamuhusu Mungu na Shetani, ambavyo Mungu anamuondoa Shetani katika utawala wake, kwa sababu Shetani kiburi kilionekana ndani yake, hivyo Mungu akaamua kumuondoa katika nafasi aliyokuwa nayo. Hili pambano limeendelea kufanya kazi hata leo katika maisha yetu. Watu wameendelea kupinga kuwa Yesu sio Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ili pambano lilianzishwa na Ibilisi mwenyewe huko juu mbinguni. Pendo Lisilo Kifani, ukurasa wa 4 na wa 5, anasema Lucifer na wafuasi wake walikuwa wakijaribu kuiunda upya serikali ya Mungu. Waliasi juu ya mwana. Malaika waliokuwa watakatifu na wakweli walijaribu kumshawishi malaika huyu mwasi katika kutenda mapenzi ya muumbaji wake. Walibainisha wazi kuwa Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa pamoja naye kabla malaika hawajaumbwa. Daima alisimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Mamlaka yale ya upole na upendo kamwe yalikuwa hayajawahi kutiliwa shaka, na hakutoa maagizo isipokuwa yale ambayo majeshi ya mbinguni yalifurahia kuyatekeleza. Walisisitiza kuwa heshima ya pekee ya Kristo haikuwa inapunguza heshima ambayo tayari Lucifer alikuwa ameipokea. Malaika walilia machozi, walijaribu kwa bidii kumbembeleza aache njama zake ovu na kujisalimisha chini ya muumbaji wao. Hadi wakati ule walisisitiza mambo yote yaliyokuwa ni amani na upatanifu. Je, kungekuwepo na sababu yoyote ipi kwa ajili ya sauti hii ya mufarakano na uasi? Lucifer alikataa kusikiliza na kisha aligeuka kutoka kwa malaika watiifu na wa kweli. Aliwashutumu kuwa watumwa. Malaika hawa watiifu kwa Mungu walisimama kwa mshangao walipoona kuwa Lucifer Alikuwa akiendelea na juhudi yake ya kuchochea uasi. Malaika walipomuona shetani anaanza njama zake za uasi, walitumia muda wa kumwelekeza juu ya Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kwamba Yesu na Mungu ni wamoja, kwa sababu wao walikuwepo hata kabla ya malaika hawajaumbwa. Lakini shetani hakukubaliana na hizi hoja, aliendelea kukataa na aliendelea kuwashutumu malaika watiifu na kweli wa Bwana kuwa ni watumwa. Hivyo shetani aliendelea kuahidi kuwa atatengeneza serikali mpya itakayokuwa na uhuru. Chanzo cha uasi sehemu ya kwanza kinaonyesha jinsi ambavyo shetani anakataa maagizo na maelekezo ya Baba wa mbinguni. Chanzo cha uovu sehemu ya kwanza kinamuhusu shetani na malaika zake, kwani alipoasi huko juu mbinguni, matokeo yake yalianzia kuonekana pale katika bustani ya Edeni. Kile ambacho tulikiona katika bustani ya Edeni ni kile kilichoanzia juu mbinguni. Na chanzo cha yote ni tamaa ya kutamani cheo. Ndio maana hata leo katika maisha yetu bado tamaa imeendelea kuwa chanzo cha uovu. Mpango wa shetani toka mwanzo ulikuwa ni kuwashawishi kuwa atatengenezea serikali yake mpya itakuwa ya haki na uhuru. Aliwaahidi kuwatengenezea serikali nyingine mpya ambayo itakuwa na uhuru wa kutosha, itakuwa na haki. Lakini hivi vyote ulikuwa ni mpango wa udanganyifu wa mwovu Ibilisi. Kupitia mbinu hii alijipatia wafuasi wengi katika serikali yake ya uongo. Yaani kupitia udanganyifu huu shetani alijipatia wafuasi. Shetani alifukuzwa mbinguni. Alipofukuzwa mbinguni, alitambua kuwa nafasi yake ya zamani ameipoteza. Hivyo alitamani kurudi mbinguni apewe nafasi yoyote ile, lakini haikuwezekana, kwani tayari alikuwa ameisha panajisi huko juu mbinguni. Baada ya kuwa shetani amefukuzwa kutoka juu mbinguni, alitambua jinsi alivyopoteza nafasi, lakini hakuwa na nafasi tena kwa sababu alikuwa tayari amepanajisi. Siku moja niko mahali fulani, nilihubiri juu ya udanganyifu wa shetani. Mshiriki mmoja akanifuata akaniambia, unataka kuniambia kwamba yote tunayaona yanatokea hapa duniani shetani ndio chanzo chake? Nikamwambia hata kitendo cha kutoka jasho ni shetani ndiye alisababisha. Hata kitendo cha kula unajing'ata ulimi ni shetani ndiye alisababisha. Shetani hapaswi kujenga naye urafiki. Hata kama angekushawishi kwa uwezo gani, hauna sababu yoyote ya kuendelea kujenga urafiki na huyu mwovu Ibilisi. Katika maandiko ya awali ukurasa wa 141, nabii wa Mungu anasema, baada ya shetani na wale walioanguka naye kufungiwa nje ya mbingu, Alitambua kwamba alikuwa amepoteza milele usafi wa utukufu wake. Alitubu na kukusudia kurejeshwa mbinguni. Alikuwa tayari kuchukua nafasi yake ya awali au cheo chochote ambacho angepewa. Lakini haikuwa hivyo. Mbingu lazima isiwekwe katika hatari. Mbingu yote isije ikanajisiwa kwa kurejeshwa kwake, kwa maana chimbuko la dhambi lilitokea ndani yake na mbegu za uasi zilikuwa ndani yake. Wote yeye na malaika zake waliomboleza na kuhisi kurejeshwa katika upendo wa Mungu, lakini dhambi yao, chuki yao, usuda na wivu wao ulikuwa mkubwa mno kiasi kwamba Mungu asingeweza kuufuta. Ni lazima ujaliwe kwa ajili ya kupokea hukumu yake ya mwisho. Chanzo cha uovu sehemu ya kwanza kinamuhusu Shetani na malaika zake. Na Shetani alipogundua kuwa amepoteza nafasi huko juu mbinguni, aliamua kuanzisha vita nasi kwa nguvu zote. Shetani alipotambua kwamba tayari nafasi yake ameipoteza, aliamua kuanzisha vita kwa nguvu zote nasi. Habari njema ni kwamba sambamba na kwamba Shetani anaendelea kuanzisha vita kwa nguvu zote, Mungu ametupatia ushindi wa kumshinda yeye. Katika Ufunuo 12 ile fungu la 8, neno la Bwana nasema, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Shetani alipoanzisha vita na malaika watakatifu wa Mungu hakuweza kuwashinda, bali alishindwa. Alipoanzisha vita juu ya mwana wa Mungu hakuweza kufaulu, bali aliendelea kushindwa na hatimaye anafukuzwa kutoka juu mbinguni. Alipotambua kuwa amefukuzwa, alikuja kwetu kwa hasira zote kuhakikisha kuwa anatushinda. Ndio maana unaona anafika katika bustani ya Eden, hakuwa na nafasi ya kupoteza. Alipopewa nafasi katika maisha yako, unapompatia nafasi Shetani ni lazima akuangamize, kwa sababu anajua kuwa hana nafasi yoyote juu mbinguni. Hivyo anatuonea wivu kwa sababu anaelewa upendo wa Mungu, anaelewa makao ya juu mbinguni jinsi ilivyo. Hivyo anatuonea wivu sisi watoto ambao ni walisi pamoja na Kristo. Sehemu ya kwanza ya uovu ilimuhusu Shetani yeye mwenyewe huko juu mbinguni. Kesho tutakuja tuangalie kile ambacho kinaongelewa pale Eden, kile kilichotokea pale Eden. Kwa neema ya Mungu kesho tutaangalia Shetani alipopambana na ufalme wa Mungu alishindwa. Hata sisi leo Mungu ametupatia nguvu na neema ya kumshinda Shetani. Hapo ulipo, Mungu amekupatia nguvu na neema ya kumshinda Shetani. Shida ni kwamba tunapojiona tunajidharau, lakini ukweli ni kwamba ushindi tayari tunao mikononi petu. Yesu alipokuwa msalabani, Ushindi tuliumiliki mikononi mwetu. Hivyo unapokuwa unatembea mahali popote pale, tembea kifua mbele, kwa sababu ushindi tayari unao. Ili shetani akushinde hadi uamue wewe mwenyewe, lakini usipoamua, shetani hana uwezo wote wa kukushinda. Ili kusudi ushindwe, ushambuliwe na shetani ni pale utakapoamua, kwa sababu usipoamua, shetani ana nafasi. Ushindi tayari tunao mikononi petu. Hivyo zamilia kumkabidhi Kristo maisha yako. Unapoona watu wanapambana juu ya mwana wa Mungu kuwa sio Mungu, huo ni wasi ulianzia juu mbinguni. Hivyo wanatumika tu kama chombo cha mwovu Ibilisi kumuunga mkono ili kusudi juhudi na mbinu zake zifanikiwe. Mimi na wewe hatupaswi kumpatia Ibilisi nafasi hata kidogo. Maisha yako salimisha kwa Yesu. Usifanye chochote ulicho nacho katika maisha, mbaraka wote wa Mungu ulio nao ukapoteza nafasi yako kwa Mungu, ukapoteza upendo wako kwa Mungu. Ruhusu Mungu akutumie kama yatakavyo. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, tunajikabidhi mikononi pako, tukihitaji ulinzi na uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Endelea kutupigania katika namna sio ya kawaida, endelea kutupigania katika namna ya ajabu. Tutumie kama upendavyo, tusamehe dhambi, uovu na makosa yetu. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Wote waliofungwa na nguvu za mwovu Ibilisi, nenda kawafungue. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibuni sana kesho katika Chanzo cha Uovu sehemu ya pili. Mungu wa mbinguni awe pamoja nanyi, ni katika Yesu Kristo, amina.